Dunia yetu imejaa mambo mengi sana, shida ni nyingi. Kuna wakati ukifungua mitandao unaweza ukaona mambo mengi tu yanajiri huko na huko. Kila kitu kipo kinavyoenda kadiri watu wanavyotaka. Unaweza ukasikia habari za vifo, ukasikia habari za shida, watu wana njaa, ajali zinatokea hapa na pale. Ndio dunia yetu tulionayo. Na kwa ukweli kabisa, kuna wakati ukiangalia unaona kila mtu anaamini kile anachokitaka yeye. Kila mtu anaamini jambo analolitaka yeye. Kila mtu anaweza akalisujudia jambo analoamini kwa labda litampatia furaha, labda litampatia amani, chochote, labda litampatia fedha na mambo yako hivyo. Lakini zipo imani nyingi tu. Hata ushoga watu wanaamini kwenye habari ya ushoga. Watu wanaamini kwenye habari ya uganga. Ndio dunia yetu ilivyo hiyo. Kila mtu anaamini kwa kile anachokiona yeye. Ukiangalia hata madhehebu, yapo madhehebu mengi tu yanaibuka tu, yanatokea tu. Yapo wengine ya zamani, yapo yanayoibuka sasa hivi, lakini kila moja lina imani yake. Kila moja linaamini kile linachoamini. Kila moja linafanya mambo ambayo yenyewe linaona kwamba ndio imani yake. Kwa ukweli kabisa, dunia imechanganyikiwa. Dunia imechanganyikiwa. Kila mtu anaenda anavyotaka yeye. Kila mtu anafanya anachokipenda yeye. Kila mtu yupo tu kwa sababu the way anavyoishi ndio hivyo hivyo anavyotaka yeye. Kwa hiyo dunia imechanganyikiwa. Tuko tofauti tofauti. Kila mtu anaamini kile anachokiona kinafaa. Na kwa wakati ukiangalia, kama utachanganyikiwa na wewe, hujui nani yuko sahihi. Kama unachanganyikiwa na wewe, hujui nani yuko sahihi. Unaenda tu kwa sababu unaona vitu vingi, unafikiria na wewe vitu vingi. Lakini niwaambie jambo moja. Imani ya kweli originator wake ni mmoja tu. Imani ya kweli mtu au aliyeanzisha ni mmoja tu. Imani aliyoianzisha mwenyewe ambayo ndio ilikuwepo tangu zamani haitokani na manabii. Haitokani na mitume. Originator ni mmoja. Asili ya imani ambayo ninaamini wengi tunayo, ninaamini wengi tunaifuata, originator wake ni mmoja tu. Na huyo huyo hajawahi hata siku moja, hajawahi hata siku moja kuchanganyikiwa. Hajawahi hata siku moja kubadilika kwa namna yote ile. Hajawahi hata siku moja kusema hili nilisahau. Haijawahi kutokea katika maisha yake yote. Hajawahi hata, na alitoa mara moja tu. Alitoa mara moja tu imani. Vizazi na vizazi tangu ulimwengu unaumbwa, imani ilitolewa mara moja tu. Imani hiyo hiyo iliyotolewa ipo mpaka leo, na ndio tutakayoenda nayo mpaka mwisho wa dunia. Mungu hawezi kucompromise. Mungu hawezi kusema kwa sababu huyu yuko namna hii basi kidogo ni pindishe pindishe kidogo. Hana hiyo tabia. Alikishaitoa mara moja, imani hiyo hiyo aliyotupatia ndio mpaka leo ipo tangu enzi na enzi, na hajawahi kubadilika hata mara moja. Huyo ndio Mungu ambaye ninamleta mbele yenu kwenu leo. Na unajua vizazi vyote tangu Adamu mpaka mwisho wa dunia watapaswa kusimamia imani hiyo. Watapaswa au tutapaswa kuwa na imani hiyo mpaka Yesu atakaporudi. Tunatakiwa tuipambanie imani. Hebu tusome Yuda mstari wa 3. Kitabu cha Yuda kipo kimoja tu. Kwa hiyo Yuda mstari wa 3, au kwa msiofahamu basi tutasema Yuda 1 mstari wa 3.
Yes, kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Biblia inasema imani tuliyokabidhiwa mara moja tu, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Biblia inasema tunapaswa kuishindania imani hiyo.
Ilitolewa tangu enzi na enzi. Tunapaswa kuishindania mara moja tu. Yuda anatuonya kwamba tunapaswa kuishindania imani iliyotolewa mara moja tu. Mungu hana kucompromise, hawezi kubadilika. Kile alichokisema mwanzoni ndicho anachokisema. Na tangu mbinguni Mungu alikuwa ni yule yule. Hakuwahi kubadilika, hakuwahi kuchange, hakuwahi kwenda kinyume na kile anachokisema. Na unaweza ukathibitisha hilo kwamba kama kiumbe chochote kitaenda kinyume na imani ambayo ipo, ambayo Mungu ameiweka, huwa Mungu anamshughulikia. Hawezi kubadilika. Ukisoma Yuda mstari wa 6, hapo hapo Yuda mstari wa 6. Tusomee Yuda mstari wa 6.
Fungu la sita anasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hao ni malaika waliokuwa mbinguni. Imani ilikwisha kuwekwa kwao, wakaenda kinyume. Biblia inasema wamewekwa kwenye kifungo wakisubiri hukumu. Hiyo ndio Biblia. Mungu wakati anawaumba wa malaika, aliwaumba watakatifu sana. Aliwaumba wakiwa wa pekee mno. Aliwaumba wakiwa wa ajabu. Lakini walipoenda kinyume tu, Mungu amewaweka somewhere, wapo wanasubiri hukumu. Pamoja na upekee wa malaika walivyo, pamoja na upekee wao na ajabu na the way walivyoumbwa, kwa sababu wameumbwa tofauti na sisi, lakini wamewekwa kwa ajili ya hukumu ya milele, kwa sababu tu walienda kinyume na kile Mungu alichosema. Hizo zilikuwa ni standards za malaika. Malaika walikuwa na standards zao, lakini kwa sababu Mungu hana kucompromise, hawezi kubadilika, yupo vile vile, na Mungu ana vigezo vyake ameviweka pale pale. Wamewekwa kwa sababu tu walikosea, watawekwa kwa ajili ya hukumu ya milele. Hivyo ndivyo, huyo ndio Mungu wetu ambaye tunamjua. Alitoa imani mara moja na hiyo hiyo anaendelea kuisimamia. Na hiyo ilikuwa ni kipindi kile ambacho malaika walikuwa wameasi kule mbinguni. Pale walipoasi, Mungu aliwashughulikia mara moja. Hem, tuende kwenye Mwanzo 3, Mwanzo 3:23 na 24. Mwanzo 3:23 na 24.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 na 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki mwa bustani ya Edeni, na upande wa moto na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Asante sana. Hicho ni kipindi ambacho dunia ilikuwa ina watu wawili tu. Wawili tu. Mungu alikwisha kuweka vigezo vyake. Mungu amekwisha kuweka amri zake. Na dunia ina watu wawili tu. Mungu hakuona kwamba basi kwa sababu wako wawili tu, hebu ni kidogo ni wasamehe, hebu kidogo ni wapetipeti. Lakini sikiliza, bustani ya Eden ilikuwa nzuri sana. Bustani ya Eden ilikuwa ina kila kitu. Kila kitu ambacho kinamstahili mwanadamu kuwepo. Lakini Mungu anawafukuza Adamu na Hawa kutoka kwenye bustani kwa sababu tu wameshindwa kuendana na kile Mungu alichokisema. Haijalishi walikuwa wawili. No. Mungu ni yule yule jana, leo na nini hata milele. Hawezi kucompromise. Alichokisema ndio hicho hicho nakisimamia. Na watu wawili hao wanafukuzwa kutoka kwenye bustani waende. Maana sasa kufukuzwa kutoka kwenye bustani maana yake unaondolewa kwenye raha. Bustani ya Eden ilikuwa na raha. Vitu vilikuwepo tu, kama ni matunda wanachuma wanakula tu. Aliambiwa tu ailinde na kuitunza pale, lakini anafukuzwa sasa, ambapo anapotoka kwenye bustani shida zinamwandama. Lakini Mungu hakujali hilo. Si kwa sababu walikuwa wawili, si kwa sababu walikuwa ni wakubwa sana, si kwa sababu walikuwa wazuri sana, hapana. Yeye aliamua tu kuwafukuza kutoka katika bustani. Na hiyo yote ni kwa sababu Mungu alichokisema ndio hicho hicho na hawezi kubadilika. Ilifika pia wakati wa Nuhu, kama mnakumbuka. Msomaji, nipatie Petro wa pili 2 mstari wa 5.
Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Kwa wale wasiomcha Mungu katika kipindi hicho cha gharika, Mungu hakujali kwamba atabaki na watu 8 tu. Hakujali. Aliigarikisha dunia nzima, na alikuwa yuko tayari kubaki na watu 8 tu duniani. Hakujali kwamba kutakuwa na shida yoyote ile, hakujali. Alichokisema ni kile kile tu kwamba sheria zangu ni hizi. Wale ambao wanaenda kinyume na sheria ya Mungu, wale ambao watakuwa kinyume na sheria ya Mungu, Mungu anawakatilia mbali. Walikuwepo malaika mbinguni, Mungu aliwafukuza kutoka mbinguni, wakatupwa duniani na wamewekwa tayari kwa ajili ya moto milele. Alikuwepo Adam na Hawa, watu waliokuwa wazuri kabisa, tena wameumbwa kwa namna ya pekee kabisa. Hata vitabu vingine vinaonyesha sisi tulio sasa hivi hatuwezi kufikia vimo tu vya miili yao, walikuwa wakubwa, lakini Mungu aliwafukuza kutoka katika bustani ya Eden. Lakini wakati wa gharika Mungu alikuwa yuko tayari kubaki na watu 8 tu, kwa sababu tu walishindwa kuendana na vigezo vya Mungu. Tumekabidhiwa imani tangu mwanzo, tunapaswa tuende nayo hiyo imani mpaka mwisho. Tumekabidhiwa imani tangu mwanzo, hatupaswi kuchukua imani nyingine tunazoziona mtaani au duniani. Ndivyo ilivyo. Na kamwe Mungu habadiliki. Na kamwe Mungu hawezi kucompromise kwa namna yoyote ile. Ataendelea kuwa yule yule katika wakati wowote. Sodoma na Gomora ilikuwa ni hivyo hivyo. Ukisoma Petro wa pili 2 mstari wa 6.
Fungu la 6, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Sodoma na Gomora ilikuwa vile vile. Watu waliokataa kufuata masharti ya Mungu, waliokataa kufuata amri za Mungu, Mungu anaamuru moto katika miji hii miwili, Sodoma na Gomora, na anaichoma kabisa. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja hapa maarufu na jina lake habari zake zimeandikwa kwenye Biblia, mke wa Lutu. Mungu hakujali kwamba wakati huu Lutu anapotoka, kama itatokea mtu mmoja ataangalia nyuma, labda Lutu atapoteza mke. Hakujali. Alikwisha kuweka amri kwamba msiangalie nyuma, tokeni muende, na hakuna kuangalia nyuma. Mke wa Lutu alipoangalia nyuma tu akabadilika akawa jiwe la chumvi. Mungu hana kucompromise hata kidogo. Sheria zake alizoziweka tangu mwanzo, na vigezo vyake ni vile vile tangu mbinguni mpaka duniani. Na kipindi hiki cha Sodoma na Gomora, Mungu bado anasimama yule yule, hawezi kubadilika. Ilikuwa mbinguni malaika wamefanya uasi na Mungu anawafukuza. Adamu na Hawa duniani walishindwa kwenda na amri za Mungu, Mungu anawafukuza kutoka kwenye bustani ya Eden. Lakini kipindi cha Nuhu, Mungu hakujali kwamba atabaki na watu 8 tu. Hakujali. Dunia nzima aliigarikisha kwa maji, kwa sababu tu watu wameshindwa kwenda na vigezo vya Mungu. Watu wameshindwa kwenda na Mungu vile anavyotaka. Mungu habadiliki. Iwe ni wakati mgumu kiasi gani, Mungu atabaki yule yule. Iwe ni wakati wa raha kiasi gani, bado Mungu atabaki yule yule. Iwe ni wakati wowote ule, Mungu habadiliki, hana hali za kubadilika kwa kile alichokisema. Yeye watu wote wasioamini, watu wote wasioamini, watu wote wasioamini Watu wote wasiofuata sheria zake Mungu huwa anawakatilia mbali. Huo ndio ukweli. Tupatie Yuda 1:5 au Yuda 5 naweza kusema.
Yes, Yuda kwenye kitabu kimoja fungu lile la 5 neno la Mungu linasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Mungu anatukumbusha katika Yuda 5 ya kwamba wakati alipokuwa anawaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, anatukumbusha ya kwamba wakati walipokuwa wametoka Misri, jeshi la Misri lilikuwa linawafukuza, walikataa kuamini. Walikataa kuamini. Mungu aliwaangamiza tena, kwa sababu sheria za Mungu ni zile zile, haziwezi kubadilika. Haziwezi kubadilika. Alisema tangu awali, tangu kipindi cha malaika walioasi aliwatupa kutoka katika mbingu, kutoka mbinguni aliwatupa, na wamewekwa tayari kwa ajili ya moto wa milele. Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni walikataa kushika sheria ya Mungu. Mungu aliwafukuza kutoka katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu alikuwa tayari kubaki na watu 8 tu katika dunia ambayo ilikuwa imechanganyikiwa. Dunia ambayo inaambiwa tuingie kwenye safina tuokoke, hawataki. Mungu alikuwa tayari kubaki na watu 8 tu. 8 tu. Aliigarikisha dunia nzima. Lakini aliamuru miji ya Sodoma na Gomora kuchomwa moto. Na haikujalisha watabaki watu wangapi. Lakini kwa wale ambao walimcha Mungu tu ndio walipata nafasi ya kutoka, Lutu pamoja na watoto wake. Hata mke wa Lutu alishindwa. Lakini sasa anatukumbusha tena kipindi cha wana wa Israeli, Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kwa sababu tu walikubali kutoka. Walikubali kutoka kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini wale ambao walikataa, wale ambao walikataa kuamini, wale ambao walikataa, Mungu aliwaangamiza. Haya kwa nini yameandikwa kwetu? Kwa nini visa vyote hivi vinaandikwa? Tusome Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 11.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Asante. Mambo hayo yaliandikwa kwa mifano ili kutuonya sisi ambao tuko kwenye mwisho wa wakati sasa. Yameandikwa ili kutuonya ya kwamba Mungu habadiliki. Imani aliyoitoa kipindi cha nyuma ndiyo imani ile ile anayotaka tuwe nayo. Sheria alizozitoa kipindi cha nyuma ndiyo sheria hizo hizo anataka tuwe nazo mpaka mwisho wa wakati. Tumeonywa na tutazidi kuonywa na tunaendelea kuonywa ya kwamba tuishindanie imani tuliyopewa. Hatupaswi kubadilika, hatupaswi kwenda kinyume na kile Mungu alichotenda. Tunapataje kupona? Waebrania 2 mstari wa 3 nasema tunapataje, tusipojali wokovu tunapataje kupona? Usipojali wokovu wa namna hii utapataje kupona? Usipojali haya ambayo tunasikia, haya ambayo yamenenwa kwenye Biblia, haya ambayo Mungu ameyafanya, utapataje kupona? Mungu anataka tushikilie mpaka mwisho kile ambacho ametukabidhi. Mungu anataka tuwe na imani ile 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 tangu alivyoitoa mwanzo mpaka sasa. Haijalishi una elimu kubwa kiasi gani, haijalishi una utajiri mkubwa kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, haijalishi una mamlaka makubwa kiasi gani, haijalishi. Imani ambayo Mungu aliitoa tangu awali anataka ishikiliwe mpaka mwisho. Nadhani mnafahamu kwamba kuna hizi mbio tunaita mbio za relay, zile za kupokezana vijiti.
Mbio za kupokezana vijiti tangu zinapoanza, watu wanapoanza kukimbia, kila mtu anapewa kijiti. Na kijiti hicho ili umalize mbio unapaswa ufike nacho mwisho. Haiwezekani ukakimbia kwa namna yoyote ile, halafu kijiti ukakidondosha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, halafu ukaokota kijiti kingine chochote kile, utakuwa umepoteza mashindano. Haiwezekani. Kijiti unachoanza nacho mbio au kijiti ulichokabidhiwa mwanzoni, unapaswa kwenda nacho hicho hicho mwanzo mpaka mwisho. Na sikiliza niwaambie, kule mwisho kwa kawaida kwenye hizi mbio wapo wasimamizi, huwa wanakaa wanaangalia. Na kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, kuna mitandao ya kijamii, hizi kamera na nini zinaonyesha. Kwa hiyo huwezi kufanya cheating ya aina yoyote ile. Kijiti kile unachoanza nacho mbio ndio kijiti hicho hicho unatakiwa umalize nacho mbio. Haupaswi kuchukua kijiti kingine, haupaswi kuokota kijiti kingine, haitakiwi mtu mwingine akupatie kijiti kingine cha aina chochote. Kama ulikabidhiwa kijiti cha chuma, unabidi umalize na kijiti cha chuma. Kama ulikabidhiwa kijiti cha mbao, inabidi uende kijiti hicho hicho cha mbao. Ndio hivyo hivyo imani tuliyokabidhiwa. Hatupaswi kuchukua imani nyingine ambayo ipo kinyume na Mungu. Hatupaswi kuchukua amri nyingine ambazo ziko kinyume na Mungu, kwa maana Mungu atatukatilia mbali. Mungu atatukatilia mbali. Haijalishi wewe ni nani. Kumbuka kitu kimoja. Haijalishi wewe ni nani, ila kumbuka nani, ila kumbuka mwisho wa wakati utakutana na nani. Utakutana na Mungu ambaye hawezi kucompromise. Utakutana na Mungu ambaye habadiliki. Utakutana na Mungu ambaye hana kigeugeu. Utakutana na Mungu ambaye ana viwango amekwisha kuweka. Haijalishi unachechemea kiasi gani, haijalishi unakimbia kiasi gani, haijalishi wewe ni mrefu kiasi gani, lakini unapaswa kushikilia imani ile ile ambayo Mungu ametupatia tangu awali. Mungu aliwafukuza malaika kutoka mbinguni, hakujali kwamba wana uzuri kiasi gani, lakini kwa sababu tu walienda kinyume na mafundisho yake, kinyume na amri zake, Mungu aliwafukuza kutoka mbinguni. Mungu anamfukuza Adamu na Hawa kutoka kwenye bustani ya Eden kwa sababu tu wameshindwa kuendana na kile Mungu alichokisema. Mungu anabaki na watu 8 tu duniani kipindi cha gharika kwa sababu walishindwa wengine wote kuendana na kile ambacho Mungu alisema. Sodoma na Gomora, miji maarufu sana katika Biblia, inachomwa moto kwa sababu tu watu wameshindwa. Mungu alibaki na watu wachache tu katika miji ile. Haijalishi wewe ni mume wa mwanamke mtakatifu kiasi gani, kama utaenda kinyume, mke wako hawezi kukuokoa kwa sababu ya utakatifu wake. Haijalishi una mume mtakatifu kiasi gani, mkumbukeni mkewe Lutu. Mume wake alikuwa perfect kabisa, lakini mama huyu anabadilika na kuwa jiwe la chumvi kwa sababu tu anashindwa kuendana na kile Mungu alichokisema. Wamisri ambao walikuwa wamekataa kuendana na Mungu alichokisema, Mungu anawafutilia mbali. Lakini bado Mungu anatufundisha, bado anatukumbusha kwamba tunapaswa kuishikilia imani hata mwisho. Kile ambacho alikisema, kile ambacho amekupatia mkononi, kishikilie. Kishikilie mpaka mwisho, maana anataka mwishoni mwa mbio utakazokwenda, mwishoni kabisa uwe na kitu kile kile alichokukabidhi. Kile kile alichokukabidhi. Ndio maana anatamani mwishoni mwa yote, mwishoni mwa yote Mwishoni kabisa wa kwamba umeshikilia kijiti kile kile alichokupatia, umeshikilia amri zile zile alizokupatia, una imani ile ile. Anataka mwishoni aione, anataka kuone ukiwa na kitu kile kile ulichokishikilia. Na ndio maana anatamani ukifika mwisho utamke maneno haya katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Anatamani utamke maneno haya. Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 inasema,
Timotheo wa pili 4:7, neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Ndicho Mungu anachotamani asikie kutoka kwetu, kwamba pamoja na dunia hii iliyochanganyikiwa hii, Mungu anatamani asikie maneno hayo, kwamba tumevipiga vita vilivyo namna gani vizuri. Pamoja na dunia kuwa na imani nyingi tofauti tofauti, pamoja na shida tulizonazo katika dunia hii, pamoja na raha zilizopo katika dunia hii, Mungu anatamani kusikia maneno haya kutoka kwetu, ya kwamba imani nimefanya nini? Nimeilinda. Maana ndiyo imani alitukabidhi tangu mwanzo. Pamoja na kwamba Mungu aliwafukuza malaika kule mbinguni na wako tayari, wamewekwa tayari kwa kuchomwa moto. Huo ndio ukweli. Pamoja na kwamba alimfukuza Adamu na Hawa kutoka katika bustani ya Eden, pamoja na kwamba alibaki na watu 8 tu kipindi cha gharika, pamoja na kwamba aliichoma miji ya Sodoma na Gomora, pamoja na kwamba aliwaangamiza wa Misri, lakini upande mwingine Mungu wetu ana huruma sana. Mungu wetu bado anatusihi, njooni. Mungu wetu bado anatuita, maana anatamani sote kwa pamoja tuokolewe. Najua kuishikilia imani aliyokupa Mungu ni ngumu. Kinachotakiwa katika maisha yetu ni kumwambia Mungu sasa kwamba Mungu, sisi tunatamani kabisa, tunatamani kushikilia imani ambayo uliikabidhi tangu mwanzo. Tunatamani kuilinda ili mwisho wa wakati tumwambie Mungu imani tumeilinda. Hapo atatupokea. Maana Mungu huyu ni mwenye upendo sana, ni mwenye huruma sana na anatujali mno.